Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Yo, karibu katika The Feeds ya Jicho la Uswazi. Mimi naitwa The Man Behind The Feeds, mchongo ambao unakuletea michongo yote ambayo ina happen Tanzania na kwingineko duniani, au vipi? Hususan michongo ambayo inahusu sanaa na sekta zingine zingine ambazo tunaweza tukazifikia, au vipi? Sasa mchongo ambao tuko nao right now ni mchongo ambao unamhusu mtu mzima Harmonize, mguu nje mguu ndani, kuhusu kutoka kwake WCB ama kuwepo WCB, au vipi? Kaa na mimi. Naomba nikukumbushe tu wewe ambaye bado haujasubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi kwamba una time nzuri ya kufanya hivyo sasa hivi, au vipi? Sogea chini ya hii video unaweza ukasubscribe. Utaona button iliyoandikwa subscribe ukaibonyeza hivyo, alafu ika pop up kengele nayo ikaibofya hivyo, so utakuwa wa kwanza kupata update zetu pindi tu tutakapokuwa tunaziachia, au vipi? Kaa karibu na Jicho la Uswazi. Nikukumbushe tu na wewe ambaye bado hauja download application ya Jicho la Uswazi kwamba unaweza ukafanya hivyo sasa hivi, au vipi? Sogea pale Play Store, unaweza ukadownload application yako ya Jicho la Uswazi kwa wewe mwenye smartphone, hususan Android. Download app ya Jicho la Uswazi, alafu social networks zetu zote zinakuwa kwenye mchongo mmoja, au vipi? Yeah, let's go it. Mchongo ambao niko nao leo ni mchongo ambao unamhusu mtu mzima Harmonize kuhusu kutoka kwake WCB ama kuendelea kuwepo WCB, au vipi? Sasa jana kupitia Block 89, kipindi ambacho kinafanywa na Wasafi FM, umefanya interview na meneja wa Diamond Platnumz, international manager anayefahamika kama Sallam SK. Sallam SK amefunguka kinagaubaga juu ya mchongo ambao unamhusu Harmonize kutoka kwake WCB ama kuendelea kuwepo WCB. Sallam amefunguka kwamba Harmonize hatuko naye kiroho, lakini tupo naye kwenye maandishi, au vipi? Akajaribu kulifafanua hili kwa kusema kwamba nafsi ya Harmonize kwa sasa haiko kabisa WCB. Ameshaomba barua ya kuterminate mkataba huo, I mean barua ya kuomba kusitisha mkataba huo, na anasubiri uongozi wafanye kikao then waone kwamba hii issue inaishaje. Sallam pia aligusia issue ya Harmonize kile kipindi cha Wasafi Festival Mwanza, kama unakumbuka vizuri, Harmonize alikuwa amejivuta pale kufanya show za Wasafi Festival, lakini alikuwa ameenda na crew yake na gari yake, alikuwa ameenda na basi yake imeandikwa Konde Gang. Huku tunaona Wasafi Festival bus, huku Konde Gang. Sallam amesema kwamba kimsingi ni kwamba walikuwa hawajaipenda ile issue kwa sababu Wasafi Festival haina matabaka, lakini Harmonize alithubutu kufanya hivyo, so anajaribu kuombea msamaha watu ambao walisikia vibaya kuhusiana na hiyo issue, au vipi? So moja kwa moja kupitia maelezo ya mtu mzima Sallam unakuja kugundua kwamba Harmonize hayupo WCB, au vipi? Ukijaribu kuichunguza hata bio yake kwa sasa hivi inasoma kwamba ni mtu ambaye yuko WCB for life, yani kwamba ni familia tu, lakini kikazi hawako pamoja kwa sababu ile signed under recording label WCB haipo kwenye mfumo wa bio. Kwa hiyo kwa upande wako hii issue unaionaje? Jinsi gani na kwenye kichwa chako, unaweza ukashare na washikaji alafu ukatoa comments yako, au vipi? Mimi naitwa The Man Behind ambaye nimekusanua hii issue kutoka Jicho la Uswazi, au vipi? Usisahau kusubscribe kama bado, like, share and comment. Mpaka next time, what up?
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.